Habari mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over. Leo tena ni siku nyingine tunakutana kwenye channel hii kwa ajili ya kuelekezana na kupeana maujanja mbalimbali yanayohusu beti. Kama wewe ni mgeni ndo mara ya kwanza unakutana na video hii, ni kuomba usubscribe, like, comment na kushare ili tuwe wote pamoja. Huwezi ukawa pamoja na sisi kama haujasubscribe. Basi fanya hivyo leo ili uweze kupata video nzuri nzuri ambazo zitakutoa hapo ulipo na kukusogeza mbele ndani ya masuala haya ya mazima ya kubeti. Ukiona hii peji hapo kwenye skrini yako, kwa yule ambaye ameshawahi kutumia peji kama hizi atakuwa anajua tu hapa leo tunazungumzia maboksi. Lakini leo pia nataka nikuelekeze jinsi ya kupata single match ambayo itakusaidia kupata odds mbili za uhakika kwa asilimia nyingi zaidi. Basi kama jinsi unavyoona hapa kwenye screen, hili ni boksi ambalo ni boksi jipya kabisa ambalo limekuja kutusaidia sisi kututoa chini na kutupandisha juu. Kama jinsi unavyoona hapo, ma odds ni makubwa makubwa, marketing ni za hatari kabisa. Ni full marketing. Hii market ni ya half time and full time, lakini ipo kwenye x1 x1 x1, draw home washinde, draw home washinde. Kwa hiyo ukitazama hata odds hapo, ma odds ni makubwa sana. Sasa hili box bwana linafanya vizuri sana, japo hatulipi asilimia nyingi, lakini linafanya vizuri tangu tarehe 3 mpaka tarehe 8 watu wamenufaika kupitia boksi hili. Jinsi ya kulipata boksi hili, basi wewe unaweza ukawasiliana nami faster ili uweze kulipata boksi hili ambalo litakutoa hapo ulipo na kwenda sehemu nyingine. Boksi lina odds nyingi za kutosha. Tuanze na tarehe 8. Tuanze na tarehe 8. Hii hapo ni tarehe 8 ya mwezi huu huu, tarehe 8 mwezi wa 8 2026. Game zilitoka mbili. Market ni ya half time and full time. Game zilikuwa mbili. Game ya kwanza ina odds 7 na game ya pili ilikuwa ina odds 4. Ukichanganya hizi odds zote mbili unapata odds 22. Katika hizi odds 22 na zote zimewini. Hebu niambie hapo ndugu yangu, wewe ambaye unapenda odds nyingi, odds 20 na zote zimewini. Kama ulikuwa umeweka kabuku kako hapo, kabuku mbili, unasemea leo umeamka ukiwa unaongea lugha nyingine kabisa. Okay, tuache tarehe 8 tu, hebu turudi tarehe 7. Tarehe 7 pia zilipatikana game mbili. Tarehe 7 pia zilipatikana game mbili na mfumo ni ule ule, half time and full time x1. Game ya kwanza iko na odds 6 na game ya pili iko na odds 4. Ukichanganya hapa tuna odds karibia 15 na zote zimewini. Kwa hiyo tumetoka kwenye odds 22 tumeingia odds 15 na zote zimewini. Niambie hapo ndugu yangu, Ijumaa na Jumaa hapo tunasema Jumamosi, ya Ijumaa na Jumamosi mambo yalikuwa ni mazuri. Okay, tukitoka tarehe 7, tarehe 6 pia tukitoka tarehe 6, tukitoka tarehe 7 tunaingia tarehe 6. Tarehe 6 tulikuwa tuna game moja, lakini ilikuwa ina odds 6 kama jinsi unavyoona hapo, na yenyewe pia iliwin. Kwa hiyo huyu mtu ana siku 3 mfululizo akiwa anaendelea kuwin, lakini sio tarehe 6 tu, na tarehe 5 pia tuliwin. Na odds zilikuwa 7.50 na zote tuliwini. Bwana, sio tarehe 5 tu, tarehe 4 pia tuliwini.
Kama jinsi unavyoona odds zilikuwa 5, na sio tarehe 4 tu, na tarehe 3 pia tuliwin na odds zilikuwa 4, na zote hizi tumewin. Ina maana kwamba kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 5 ukipiga hesabu hapo kuna siku karibia 5 6 hivi, na zote zimewini mfululizo. E bwana, aliyetumia boksi hili kwa hizi siku zote kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 8, huyu mtu sio mwenzetu tena. Yaani huyu anaongea lugha zingine kwa sasa. Kwa hiyo kwa wewe unaohitaji boksi kama haya, maboksi makubwa kama haya, basi moja kwa moja wewe utanicheki kabisa. Na kwa wale ndugu zangu wenye maboksi kuanzia mwanzo, pia na wewe unaweza ukanicheki ili tukaangalia jinsi gani unaweza ukalipata boksi hili ili mambo yaende mazuri kabisa. Sasa tukitoka kwenye maboksi leo nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukapata single match yenye odds 2 tu na mambo yakawa mazuri kabisa. Leo nataka nikuelekeze jinsi ya kupata single match, game moja tu itakayokuletea matokeo mazuri na mambo yawe mazuri kabisa. Lakini sasa leo nataka nikuelekeze.